Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mtwara Desemba 4, 2023 imezindua siku ya shukrani kwa mlipa kodi kwa kutembelea maduka yaliyopo halmashauri ya Mtwara Mikindani mkoa wa Mtwara na kutoa msaada wa vifaa tiba na usafi katika hospitali ya wilaya ya Mtwara DC. Meneja wa TRA mkoa wa Mtwara amesema lengo la kuzindua siku hiyo ya shukrani kwa mlipa kodi ni kutambua mchango wa walipa kodi, hivyo wameona vema kurudisha kwa wananchi. Aidha, amesema kutokana na ukusanyaji wa mapato TRA ina taratibu ya kutoa shukrani kwa jamii, hivyo wametoa vifaa tiba na usafi vyenye thamani ya shilingi milioni 5.2. Faida Online TV tumekuandalia taarifa hiyo. Mimi naitwa Haruni William wa Faida Online TV.
Tuko hapa katika kuadhimisha siku ya shukrani kwa mlipa kodi. Kila mwaka Mamlaka ya Mapato Tanzania huwa inakuwa na siku maalum kwa ajili ya kuchangia kwenye jamii kama njia mojawapo ya kuhamasisha kwanza ulipaji wa kodi wa hiari, lakini vile vile kuwapa jamii kile kidogo ambacho kama mamlaka tumekuwa nacho. Na leo hii tuko kwenye kituo cha Nanguruwe kwa ajili ya kuchangia baadhi ya vifaa ambavyo vitasaidia katika wodi ya kina mama. Na baadhi ya vifaa hivyo kuna mashine 4 kwa ajili ya kupima mapigo ya watoto, lakini vile vile tunatoa shuka 50 na vile vile tumetoa vifaa kwa ajili ya kufanya usafi. Tukijaribu kuangalia jumla ya vifaa vyote tulivyotoa kama donation au kama msaada, vina jumla ya shilingi 5,264,268.
Kwa upande wake, mganga mfawizi wa hospitali ya wilaya ya Mtwara Dr. Nestori Masaganya ameishukuru TRA kwa msaada huo, kwani utawasaidia hasa katika kutoa huduma ya mama na mtoto.
Tunawashukuru taasisi yetu ya TRA kwa ajili ya msaada au donation ambayo wametuletea kwa ajili ya kutusaidia kuweza kuboresha utoaji wa huduma kwa wateja wetu tunaowahudumia. Katika vifaa ambavyo wametuletea, vingine asilimia kubwa ni kwa ajili ya wakina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga ambao tutavitumia kule. Tulikuwa na uhitaji mkubwa, kwa hiyo kwa vitu ambavyo wametuletea vitatusaidia sana kwa ajili ya kupunguza, yani kwa ajili ya kuboresha zaidi utoaji wa huduma. Maana kuna vifaa ambavyo tulikuwa tuna changamoto nazo kubwa sana, mfano mashine ambazo wametuletea kwa ajili ya kupimia mapigo ya moyo ya mama ya mtoto wakati mama amekuja kujifungua. Kwa hiyo tunashukuru wametuletea mashine 4, lakini kwa sasa hatukuwa nayo mashine hata moja. Kwa hiyo tulikuwa tunasikiliza kwa kutumia vifaa ambavyo tunasikiliza kwa kutumia sikioni. Lakini kwa sasa vitakuwa tunaweka tu, inatusaidia kuweza kujua kutambua kwa haraka changamoto ambayo kama mama atakuwa na changamoto. Kwa hiyo itatusaidia pia kuendelea kuangalia uchungu wa mama pamoja na hali ya mtoto inaendeleaje. Kwa hiyo naamini itaboresha zaidi kupunguza kupata mtoto ambaye anatoka amechoka sana. Maana kama endapo vipimo yani hizo mashine zitatusaidia kama endapo mapigo ya moyo ya mtoto yameshuka sana, naamini itatusaidia kuweza kufanya maamuzi mapema ili kuhakikisha mama na mtoto wote wanakuwa wako salama. Lakini pia tunashukuru pia kuna vifaa vingine wametuletea kwa ajili ya kuweza kuimarisha utoaji wa huduma ya usafi. Mfano kuna majembe, kuna mafyekeo, kuna sabuni, kuna dawa nyingine kwa ajili ya kutakasa vifaa. Kwa hiyo tunawashukuru, tunasema asante.
Na wafanyabiashara wamepongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Mtwara kwa kuendelea kuwapa elimu ya utoaji wa risiti, na wameiomba serikali kuandaa mtaala ambao utasaidia wanafunzi kuanza kusoma kuhusu elimu ya mlipa kodi kutoka shule za msingi.
Mr. Abdallah Suleiman Kadege, lakini kwa jina la biashara Ambiere Traders. Mimi ni mfanyabiashara mkongwe wa siku nyingi.
Masuala ya kodi yanakwenda vizuri. Kwanza ni kwamba faida za kodi hakuna asiyezifahamu, kwa sababu ndio yanayoleta mabadiliko ya taifa lolote duniani kwa maana ya maendeleo, akiwemo miundombinu ya namna mbalimbali. Bila kusema kuitaja, inaeleweka. Miundombinu ya mashule, miundombinu ya madaraja, miundombinu ya barabara, maji, hospitali kama tunavyoeleza. Kwa hiyo na mimi pia nawashukuru kwa kuona kwamba na mimi naweza mkanitembelea, mkanihoji, labda kuna mlichokiona kwamba naweza nikakuelezeni uhalisia.
Jina naitwa Ramadhani Yusufu, ni mfanyabiashara wa hapa hapa Mtwara mjini. Mimi nashukuru sana TRA leo kwa kuja dukani kwetu, kwani ni furaha au faraja kuja kwetu sie. Sisi ni kama marafiki, sio maadui. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, karibuni tena. Sio tu kuja hata kuna nini, hata kutuchangia pia karibuni sana.
Mpaka kufikia hapo sina la zaidi. Naitwa Haruni William wa Faida Online TV. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.